Majukumu makuu mawili, moja ni kuzuia rushwa na la pili ni kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunashiriki katika maonyesho haya ya Wiki ya Sheria katika kutekeleza jukumu letu la kuzuia rushwa. Na tunazuiaje rushwa? Ni kwa kuelimisha jamii, wananchi juu ya athari za vitendo vya rushwa. Na tumekuwa tukielimisha wananchi kupitia njia mbalimbali, huwa tunatoa semina, tunashiriki kwenye mikutano na mijadala ya wazi, tuna vipindi vya redio na TV, tunagawa machapisho mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukishiriki katika maonyesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Na ndio maana leo tuko hapa tukishiriki maonyesho ya Wiki ya Sheria tukiwa tunatekeleza jukumu letu la kuzuia rushwa, kwa maana kwamba tunatoa elimu kwa wananchi wanaopita katika banda letu ili kutaka kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na athari za rushwa. Na pia tunashiriki katika maonyesho ya Wiki ya Sheria kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za vitendo vya rushwa ili kuweza kuzitolea ufafanuzi, lakini pia zile ambazo haziwezi kutolewa ufafanuzi hapa hapa bandani, basi tutazifikisha ofisini ziweze kutolewa ufafanuzi, na kama kuna hatua za kuchukua, hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Pia TAKUKURU tunashiriki maonyesho ya Wiki ya Sheria kwa sababu pia sisi ni wadau katika mnyororo wa haki jinai. Sisi TAKUKURU tuna mamlaka ya kuchunguza makosa ya rushwa, na tunapojiridhisha pasipo shaka kwamba kweli kuna kitendo cha rushwa, kuna tuhuma za rushwa, basi tunafanya uchunguzi. Tukikamilisha jalada tunalipeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP, na DPP ana mamlaka ya kulipeleka mahakamani, ambapo sasa mkondo wa sheria uweze kuchukua hatua zake ili mtu aweze kuthibitishwa kweli ana makosa ya rushwa ya kujibu au yuko huru. Na ndio maana tunashiriki katika uelimishaji Wiki ya Sheria. Ndiyo matokeo tunayapata kwa sababu elimu inaweza kuwafikia wananchi, na wananchi wamekuwa wana mwamko wa kuja kutembelea katika mabanda yetu kuweza kujifunza zaidi. Lakini tumekuwa tukigawa machapisho haya, tunaamini kwamba ili chapisho tunalomgaia mwananchi anaenda kuwaelimisha hata wale watu walioko nyumbani ambao hawajaweza kufika bandani. Kwa hiyo tunavyoshiriki katika maonesho mbalimbali na tumekuwa tukiendelea kushiriki, tunaona kweli tunaendelea kupeleka elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi. Lakini pia tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali na nyingine kweli tumeweza kuzifikisha ofisini na zikaonekana kweli kuna tuhuma, uchunguzi ukaanzishwa na ukapelekwa mbele zaidi hadi kufikia ngazi ya mahakama.
Na kuhusiana na uchaguzi, tumejipanga kutoa elimu dhidi ya wajibu wa wananchi katika kuzuia na kupambana na rushwa kwenye uchaguzi. Na tumewajenga wananchi kwamba kipindi hichi wanatakiwa wajitambue, wathamini kura yao, yaani kura yake ina thamani, kwamba leo akikosea akamchagua kiongozi ambaye anayetoa rushwa, ajue ana miaka mingine 5 ya kukaa kwenye mateso, kwa sababu tunajua kiongozi yoyote ambaye anayetoa rushwa lazima atakuwa mpokeaji pia. Kwa hiyo tunaamini kiongozi akiingia madarakani kwa njia ya rushwa, hata utendaji wake wa kazi hautakuwa katika ubora, katika malengo ambayo yamewekwa kama kiongozi. Kwa hiyo tunatoa elimu, tunafanya mikutano, tunapita kwa ofisi ya mkoa, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kutoa elimu kwa wananchi, wasikubali kurubuniwa, wasiuze kura yao, kura yao ina thamani. Huwa tunatoa elimu kwa wananchi, manake wananchi, unajua jamii imekaa mtazamo, mgombea yote akienda sehemu wanamwambia mgombea unatoa chaji ya chaji. Kwa hiyo sometimes tunaona wale wananchi pia wanakuwa kishawishi cha mgombea atoe rushwa. Kwa hiyo tunawaambia wananchi wachague kiongozi bora, wasikubali, yaani wao wenyewe wasiwe kishawishi cha mgombea atoe rushwa. Kwa hiyo tunawaambia hiyo jamii ili wasijenge muonekano wa jamii ya kupokea vitendo vya rushwa.